Masikizeni niwaambie kitu. Leo nimeshuhudia kuku kwa mara ya kwanza akikojoa. Sasa alivyokuja kukojoa manze amekojoa mikojo kidogo akanishangaza sana. Nikafikiria sinaweza kumuongezea mikojo akakojoa mara ya pili.
Prosecuted for that.
Si nikamshika yule kuku. Nataka nimkojolee ili nione akikojoa.
What?
Tia mikojo ile kuku akojoe vizuri. Baadaye nije nimuite rafiki yangu ashuhudie, nini pia namrekodi yani.
Ulisikia wapi?
Da.
Ulisikia wapi?
Mimi nilivyomaliza tu nimekojoa nimesikia fresh, nikasikia makofi mawili pa pa pa. Nikageuka na hasira, panake mimi najulikana mtaani kwetu. Nilijiamka na hasira pale nilipokuwa nimeketi. Nageuka hivi, nikaona watoto wanacheka, yani mademu wangu. Alafu nikaangalia nikicheki. Ah, nilishindwa nataka kumlipiza. Mimi nakwambia nilishindwa hata kumlipiza, niamini. Manake niliangalia hivi, nikaona watu wananikasirikia, wengine wanacheka. Nikajiuliza, ah, itakuwa nini? Kumbe mwanangu, ile hali ya kukojoa pale. Ilikuwa saa 8 nimekojoa mchana, taisha ilikuwa nimelala nje manze. Watu wote wameniona mimi nimekojoa.
Ni aibu sana.